Sema au kwenye kukamilisha kazi ya msanii mpaka ikasikika ikafanya vizuri. Alafu pia right now kuna njia mbalimbali ambazo ziko wazi obviously, mambo ya mirabaa, mambo ya spreadsheet, mambo ya royalties na kila kitu. Kwa hiyo ukiangalia mambo ya, unajua saizi kuna mambo ya digital platform mengi yamekuja. Kwa hiyo huwezi kumdanganya producer, huwezi kumwambia hivi, kwa sababu end of the day hadi hizo platform kubwa saizi imeweka system kwamba ukitaka kufanya hiki lazima kuwe na sign ya producer, kuwe na nini. So ni ufuatiliaji tu. Yeah.
Kwa maokoto yapo na mnahusika nayo.
Yeah.
Nakubali.
Hapo kwenye maokoto, jana tulikuwa na wakazi na tukamuuliza kuhusiana na maokoto hayo ya digital platform kwamba watu wanawekeza video kali, audio kali, lakini endorsement hatuzioni wala shows kwa wasanii, huenda wakawa hawatuposti ama iko vipi? Mimi nataka uniambie hilo soko la huko la digital liko vipi? Huenda watu wengi wanakuja tu wanatuambia tu hapa tuko hivi digitali, nikienda na kusanya mpunga wangu wa kutosha, lakini kwa vile sisi hatufahamu wala hatujui, kwa hiyo kuna namna fulani inaweza kuna mkanganyiko. Hebu tusaidie kidogo.
Cha kwanza ili upate hivyo vitu vyote lazima uhakikishe umejisajili kuanzia hapa hapa Tanzania kwanza, si BASATA, COSOTA, wapi. Unajua sisi tunakuaga na kauvivu fulani. Kwa hiyo ukishajisajili hivyo vitu vyote, utaratibu wote wa kwamba okay, umeshajisajili, unavyoenda kujisajili pia kwenye mfano kampuni ambazo zinafanya collecting. Unajua sio kwamba unaenda mwenyewe, kuna kampuni wana vitu maalum ambavyo vinafanya collecting za revenue zako zote. Lakini hiyo system Bongo haijafika kabisa ile exact, lakini kwa sisi, kwama mimi na kazi nyingi ambazo nishafanya tayari ni kubwa ambazo ni nje, hata na wasanii wa nje. Kwa hiyo wale wasanii wa nje wanakuuliza, like anakucheki manager let's say, anakuambia okay, kazi inatoka Jumatatu let's say, umejisajili sehemu gani ili mapato yake yaingie yapitie sehemu fulani. Kwa hiyo automatic unakuwa unajua okay, kumbe natakiwa nifanye hivi nifanye hivi. Kwa hiyo atakwambia okay, sisi tunafanyaga kazi na hawa na hawa na hawa hawa na kuna makampuni mbalimbali ambayo yana collect revenue na kujua nini. Kwa hiyo wenyewe watakwambia tu okay, wewe una asilimia hii, una asilimia hii kwenye publishing, una asilimia. Kwa hiyo nyimbo yako inapokuwa inasikika iwe Denmark, iwe Marekani, iwe South Africa, iwe Nigeria, popote ilipo percent yako inakuwepo. Na hakuna mtu anaweza kukuibia kwa sababu wewe ndo mmiliki, ni haki miliki yako lazima upate wewe. Kwa hiyo kama mimi nimejisajili na makampuni ambayo hayako Tanzania, kwa South Africa, kwa sababu hiyo system Bongo bado haijawa tuseme haijawa system ambayo ipo kabisa, ila unaweza lakini ili sasa kwenye hiyo system pia uingie ni lazima msanii utambulike au producer au mtu yote unayefanya sana utambulike kitanzania pia. Kwa hiyo ile kutambulika ndio lazima ujisajili BASATA, COSOTA na nini. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kina associate pia na vitu ambavyo vipo Tanzania. So ni kujisajili, kufuatilia, kujua unafanyeje, kwa sababu end of the day hiyo inakuwa ni lifetime issue.
Oh yeah. Kulikuwa na mkanganyiko kidogo kuhusu umiliki wa kazi kati ya producer na artist. Kwa maana wewe unakuja na produce ngoma unalipa, lakini mwisho siku ni kama hatujui kazi ni ya nani. Producer anasema ya kwake. Hata ukiona anachofanya Majani sasa hivi, anachukua kazi za zamani za artist anapeleka kwenye digital platform, sababu anasema hii bana ni mali yangu.
Yeah. Yeah.
Tumeshapata hilo jibu ama wewe tayari unafahamu kwamba ukiproduce mdundo ukahit ni mali yako ama ni mali ya artist, ama huwa mnafanya nini sasa hivi?
Unajua beats ni mali ya producer. Yani no matter msanii ataimba atafanya nini, ni mali ya producer. Yani beat ni mali ya producer kwa sababu end of the day producer ndo ambaye alifanya ile beats. Kwa hiyo beats itabaki kuwa mali ya producer, ila nyimbo kama nyimbo inakuwa ni yani kuna split. Ndio maana kuna split.
Hivi tunaweza kutenganisha kati ya wimbo na instrument?
Yeah, yani nyimbo inaweza kawa ni msanii kaimba juu ya instrument, inaweza kawa ni wimbo, huo ndio wimbo mkamilifu, ila instrument ni vifaa vilivyopigwa kwenye hiyo nyimbo.
Okay.
So kuna vocals, yani ili wimbo ukamilike lazima kuwe na instrument, lazima kuwe na vocals. Kwa hiyo vocals ndo anazifanya yeye ni mali artist, ila instrument ni kwa hiyo ili mfanye hapo wote mwende sawa.
Ni mali ya artist.
Ndio maana hata ukiangalia kwenye publishing utakuta producer anachukua asilimia 50, producer msanii anachukua asilimia 50. Sasa kwenye
Kwa hiyo, okay, samahani. Kwa hiyo mdundo huo huo ambao umempa Lesa City ukahit, we unao haki ya kumpa mtu mwingine.
yeah, nayo haki as long as, lakini sasa hiyo inategemea na maelewano yenu.
Okay. Maelewano tena?
Yeah, kwa sababu Hamna msanii anapenda kufanya beat ile ile ishasikika. Watu wanapenda exclusivity. Like huwezi ukafanya nyimbo let's say na Alikiba, umefanya beat hii, kesho kaitoa hiyo nyimbo na Marioo tena. Beat hiyo hiyo. Kwa hiyo watu wanaona mbona beat ile ile, hamna kitu kipya. Ile excitement inakuwa sio kubwa. Ndio maana wengi wanapenda kufanya.
Na ile unaita rhythm sio na nini wanafanya hivyo. Unaona watu wa sweet reggae na nini wanafanya sana. Dundo moja likizunguka kwa hit song moja inaenda sana
Yeah, ndio maana unaonaga ile, yeah. Hiyo ipo, lakini wengi hiyo umeona kama reggae wengi wanafanya kwa sababu watu wengi wa reggae, ujue watu wengi wa reggae ni wapo kiimani zaidi. Naweza nikasema kwa mimi ninavyoona.
Sio kibiashara, sio?
Yani watu wengi wapo kiimani zaidi. Mtu anaweza kapenda kitu akafanya tu kutokana na hivyo. Lakini kwa ukiangalia kwa soko letu, kwa mfano East Africa au soko la muziki tofauti, watu wengi wanapenda kwamba kwanza msanii inabidi anavyosema naachia nyimbo, anataka wewe usijue ni kitu gani anafanya. Na anavyokuja hataki wewe uexpect kile kitu alichokifanya. Ndio maana wengi wanakuambia tarehe fulani naachia nyimbo, dude hilo, asemi hata nyimbo gani. Unajua hiyo?
Okay, umesema 50-50 kwenye makusanyo.
Yeah.
Kwa hiyo hii inahusika vipi na pesa ya studio session? Kwa maana okay, kwa hiyo kwamba
Haihusiki kabisa. Yaani hiyo ni tofauti. Yaani ile studio session ni studio time, yani kwamba unavyotumia muda wa producer na umeme na nini.
Hapo kuna maokoto hapo, afu kuna mengine kule ya digital, okay.
Ndio mtu yeah. Yaani kwa hiyo mtu akikwambia labda let's say nipe milioni 2, hiyo ni time ya producer kwamba kutengeneza beats, kukurekodia wewe msanii, kwa sababu hivyo vitu vyote hawezi kufanya for free. Mtu hawezi kuchukua time yake akakaa na kurekodia for free, kwa sababu msanii atarudia take nyingi, atafanya nini. Hawezi kutengeneza beat for free.
Kuna umeme hapo na nini.
Kuna umeme hapo, kuna time, kuna nini, alafu kuna mixing, kuna mastering na kila kitu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote sasa ndo msanii analipia. Akishalipia sasa hivyo, baadaye ndo mnakuja kuelewana kwenye mauzo sasa.
Aha, lakini pia inawezekana asilipie hivyo mkamalizana kwenye mauzo.
Yeah. Yeah, hasa hapo ni maelewano kama okay, huku hujalipia, maana hiyo utakuja kuicover baadaye. Yeah.
Nakuelewa.
Ni deni, yeah.
Nakuelewa sana.
Bwana Zombie, kwanza nimefurahi kuonana na yeye mwanangu. Tuna meet meet sana kwenye maeneo yetu.
Yeah. Yeah, man.
Sasa nakumbuka back in the days alikuja Hanscana hapa, nilimkumbusha miongoni mwa vitu ambavyo aliwahi kuvisema Hanscana, alisema kwamba haitokuja kutokea ngoma ya King Kiba ikaanza yo afu ka produce S2KIZZY.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa kipindi kile amesema alikuwa yeye na wewe mlikuwa mnapitia kitu cha aina moja, kwamba kwa sababu anafanya kazi sana na Wasafi, kwa hiyo hawezi kufanya kazi na King Kiba. Mpaka sasa imemfanya Hanscana atambe kwa sababu kama mtu fulani mwenye maono, kwa sababu imepita zaidi ya miaka 4 na kweli hatujaona dude lolote ambalo Zombie umefanya na Alikiba. Ni kweli Wasafi wanakubana sana, inakuwa ni ngumu sana kufanya kazi na King Kiba.
Hamna, mimi nafanya kazi na msanii yoyote. Alafu mimi sipo chini ya Wasafi. Kwa hiyo Wasafi ni watu ambao nafanya nao biashara. Diamond toka nianze kufanya naye kazi sijawahi fanya naye kazi akaniambia usifanye kazi na mtu fulani. By the way, Alikiba pia ni brother, naongeaga. Yaani ni mtu ambaye yani tunawasiliana, hatuna matatizo yoyote. Nishaifanya naye kazi pia. Sema hazijatoka tu. Alikiba, Harmonize na nini. Kila kitu kinaenda kwa time, lakini hakuna matatizo wala mimi sija jiassociate na upande wowote kwamba nafanya biashara na hawa, no. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote as long as unanihitaji, kwa sababu mimi ni producer, sitakiwi kuonesha kama kwa mimi kwamba okay, nataka sasa nianze kumfuatilia msanii huyu nifanye naye kazi. No. Msanii pia inabidi awe comfortable kufanya kazi na mtu anayemtaka. So mimi naamini kwenye time. Alikiba nishafanya naye kazi bado hazijatoka. Harmonize nishafanya naye kazi nyingi na nyingine zishatoka. Diamond nishafanya naye kazi nyingi zimetoka, nyingine hazijatoka. Msanii yoyote mimi nafanya naye kazi as long as kuna hela na biashara tunafanya.
Si ndio?
Yeah.
Lakini pia nakumbuka ni mwaka juzi.
Yeah.
Ilikuwa ni mwaka juzi uliita ile offer. Ni mwaka juzi nafikiri tunavyoingia mwaka jana.
Yeah.
Ile offer ya studio session kwa wasanii wengi. Walikuja watu wengi sana pale. By the way mwenyewe nilifika pale, tulipiga story mbili tatu kwamba wasanii ambao umewapa nafasi ya kurekodi na wengine walisema wanaweza kupata nafasi kwa wasanii wengine.
Yeah.
Mpaka sasa hakuna hata msanii mmoja ambaye tumesikia labda dude lake limetoka au umeannounce kwamba bwana wale wasanii ni huyu na huyu au ni aje aje. Ile ilishia wapi ile au ndo ilikuwa?
Wasanii wanatoa nyimbo zao, mimi wananitagi sana, isipokuwa wanatoa sana, yani ni kwa sababu ni ma underground wengi hauwezi ngoma zao ukazisikia kabisa kwamba hii kafanya hivi kafanya, lakini wanatoa, mimi huwa wananitagi sana. Issue inakuja ni kwamba mimi nilifanya kwa ajili ya kuwasaidia, nilikuwa ni encouragement. Niliwaambia nitawarekodia for free, lakini sio kuwasambazia nyimbo, sio kuwapeleka kwenye interview, sio kwa sababu End of the day you have to be a hustler to be somewhere. Lakini wapo wasanii wengi ambao wameshaanza kufanya, na wengi niliwashauri is as long as unaona una nyimbo ina potential ni nzuri, usiharakie kuitoa kama unajua huna plan nzuri. As long as una plan nzuri. Na wengi nilikuwa nao pale kwa ajili ya motivation na nini na nini, lakini wengi wengine wanatoa, wengine ndio hivyo, wengine wanasubiria, mwingine nini, lakini wengi na ilikuwa ni opportunity ya kufanya nyimbo moja. So unajua nyimbo moja pia unaweza ukafanya ukawa baadaye unaona kama ningepata hata kufanya nyimbo tatu hivi. Unajua msanii huwezi kufanya nyimbo moja hapo hapo katoa hapo hapo, sometimes inahitaji. Lakini ilikuwa ni kuonesha kwamba you can do it, you can. Na ile ilikuwa ni mwanzo. Nadhani mwaka huu nitaifanya tena, lakini nitaifanya kwa tofauti zaidi, kwa sababu mwaka huu nahitaji, ukiangalia kutokana na pale kuna wasanii wengi ambao wapo, mimi nimeshawaweka wapo kama 10 hivi wapo tayari, nimewarekodia nyimbo baadhi ambao naamini uwezo wao kwa kipindi hiki. Sio wengine hawana uwezo, ila uwezo wao kwa kipindi hiki wanaweza kaachia nyimbo. Kwa hiyo nadhani by mwezi wa 7 taanza kupost msanii mmoja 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 mmoja.
Hiyo nzuri sana, na nimekumbuka kitu ukizungumzia hawa upcoming artist, kuna wakati fulani palikuwa na story kwamba kati ya A-list na wasanii wanaotoka, hawa ambao wanatafuta kutoka ndio watu ambao wanatimiza masharti ya studio 100%.
Yeah. Yeah.
Kwa maana kama kulipa watalipa, kama time watasubiri, kama hivyo.
Yeah.
Lakini A-list imekuwa ni mtihani kidogo, kwa sababu producer anataka kutoka, anataka kusikika na nini. Hiyo ni muda kiasi.
Yeah.
Sasa hivi ikoje? Bado hiyo hali ipo?
Ipo, lakini tunaweza kusema kwa sasa hivi mimi nashukuru Mungu toka sisi tumekuja kwenye game, like sisi new generation, kuna vitu vingine vingi pia vimechange. Like right now hata msanii mkubwa anaelewa kwamba anatakiwa alipe. Yani hamna yale mambo saizi ya kwamba nafanya nyimbo na wewe naenda kukutangaza, hamna tena. Yani hamna mtu anawaza hicho kitu saizi. Hata mtu akiwaza basi atakuwa anaona aibu, lazima atakucheck like tunafanyeje? Kwa sababu watu wamekaa kibiashara, kila mtu anajua muziki unaingiza pesa. Isipokuwa tu the problem imekuwa saizi kwamba ma underground wengi wa sasa hivi hawaja focus sana kwenye kwa mimi kwa experience yangu, wengi hawaja focus sana into music. Wengi anaweza kaja msanii studio anataka kurekodi, ana nyimbo yake nzuri, lakini cha kwanza anachowaza yeye kwamba sio afanye nyimbo iwe kali, anawaza atafute labda nifanye kitu gani ni trend kwanza, nifanye nini. So hiyo inakuwaga inaua sana ma underground wengi kufanya vitu vikubwa kutokana na tofauti na zamani. Msanii alikuwa akienda studio marapa, unakutana na rapper na rap, anawaza kwanza nifanye kitu, lakini mtu mwingine atawaza kwanza nikishafanya hii nyimbo inabidi nipate sasa trend ili nifanye kitu fulani, yeye aende mjini.
Ende mjini.
Lakini wanalipa sio hivyo, kwa sababu sasa hivi system imechange. Kwa mfano kama mimi, msanii mkubwa analipa hela nyingi kuliko msanii mdogo.
Okay.
Yeah. Yani hiyo ni principle yangu mimi. Yani kama unajijua wewe, let's say, natoa mfano kwamba wewe ni Marioo, upo kwenye mainstream, umeshafanya vitu vingi, so price yako haiwezi kuwa sawa na yule msanii ambaye anakuja leo. Like, kama ni milioni 4 ni kwa ajili ya wasanii ambao wako mainstream.
Ile milioni 4.
Okay.
Lakini kwa wasanii wachanga siwezi kuwalipisha milioni 4. Wapo nawafanyia bei rahisi.
Basi kauli ilileta utata kidogo na nafikiri wengi iliwasumbua.
Yeah.
Hebu iweke sawa kidogo.
Ya milioni 4.
Hiyo ni kwa ajili ya wasanii ambao wako mainstream na wasanii ambao wako mainstream, so, lakini kwa msanii mchanga ambaye hajawahi, haiko mainstream, bei ni bei rahisi tu, milioni shingapi, bei rahisi.
Ndo rate zao hizo.
Yeah, bei rate zao kawaida, kwa sababu end of the day sio watu wanatofautiana uwezo, lakini pia hatuwezi kufanya tena kazi za bei rahisi zaidi ya hapo kwa miaka hii, haiwezekani.
Yeah. Nakubali. Lakini kunazo hit song ambazo zimefanyika free kwa X2Kiz.
Yeah, zipo nyingi sana, zipo nyingi, zipo nyingi.
Kama ipi?
Siwezi kuzitaja ila ziko nyingi, zipo.
Sio mbaya kwa sababu si wewe mwenyewe pia umefanya kitu kizuri, unajivunia nayo hiyo.
Yeah. Zipo nyingi.
Sio kwamba ulikuwa hujui ama si umefanya kwa kupenda.
Yeah, nimezifanya, lakini sasa ujue kwa mfano kwa ma underground, ujue saizi underground kutoboa ni kazi sana. Tofauti na zamani. Ni kazi afu ni rahisi. Kwa hiyo kwa ma underground wangekuwepo hapo ambazo zipo zikitoka ndani nitasema, lakini kwa wasanii wakubwa wengi hawapenda, inakuwa shida, wengi hawapendagi, lakini wanajua.
Shida kidogo. Kwa basi wakazi alikuwa sahihi jana kwamba watu wanaongeza sana sifuri kwenye kazi za muziki, tunashindwa kupata thamani halisi ya Bongo Flava kwa sababu hatutajiwi hizo numbers, inatuchanganya kidogo.
For real, for real. Kabisa. Yeah.
Album vipi?
Album yangu inakuja, nilikuwa natakiwa nitoe mwaka jana.
Si ndio?
No, ilikuwa natakiwa nitoe mwaka jana, lakini kutokana na watu ambao nilikuwa nafanya nao, obviously nilikuwa nafanya na William, akanishauri kwa sababu alikuwa na launch brand new gari yake ya gari yake AMG ambao alikuwa ana yeah.
William yule wa Black Eye?
Akaniambia atakuwa busy na mambo ya promotion and wherever. So na alikuwa na project wanaachia albamu yao pia, ambao nadhani kwenye albamu yao utaona kuna nyimbo moja nimeifanya. Yeah, so akaniambia itakuwa kuna mgongano, kwa hiyo ni bora nisubiri, lakini mimi nilikuwa nadhani mimi namuhitaji kuliko yeye anavyonihitaji mimi. Kwa kutokana na uhitaji wangu mimi kwake nikaona okay, let me sina haraka hiyo ya kusema niachie album, nikaachana na vitu ambavyo vinaweza kafanya album iwe kubwa pia.
Oh, yeah.
Kwa akaniambia poa, kwa mwaka huu naachia na ina playlist ambayo ni nzito kidogo. Yeah, watu wawe tayari kwa sababu ina wasanii wakubwa, nina wasanii wakubwa, imeconnect kwanza, ina collab ambazo unexpected. Naweza kusema mfano, unaweza ukaja kwenye albamu yangu ukakutana na collab ya Darasa, Joh Makini na Sauti Sol kwenye one song.
Du.
Can you imagine?
Noma sana.
Yeah, unakutana na collab ya Conboi, Young Lunya, Money Central Zone, Country Boy, Nyandu Tozi, Chidi Benz in one song.
Noma sana.
So kuna collab nimejaribu kufanya vitu vingi unexpected ambavyo vitaleta pia kutengeneza love kwenye industry, watu kuona anything can happen.
Yeah.
Na mwaka huu nimefocus sana kutengeneza, kuunganisha wasanii.